Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Habari ndugu wa Tanzania, kama mnavyotufahamu sisi ni The Mafik. Leo hii tupo na jambo letu kubwa kabisa. Show yetu ya leo inaitwa Dime Tuesday. Ni show ambayo mara nyingi imezoeleka kufanyika South Africa, Dubai na nchi nyingi tofauti tofauti, lakini kwa Tanzania hii ndo mara ya kwanza na inafanyika hapa Warehouse, na sisi ndio wasanii pekee tunao perform kwenye show hii ya Dime Tuesday siku ya leo, na unyama ambao utafanyika leo sidhani kama kuna ambaye ataondoka na makasiriko, kwa sababu hatuna show mbovu. Wenye kutufahamu wanatufahamu. It's a live band. Ukizungumzia swala hilo Tanzania nzima hakuna ambaye anaweza kuthubutu kusogelea The Mafik. So The Mafik kwa mara ya kwanza narudia, inazindua kwa hapa Tanzania show hii ya Dime Tuesday. Tupo sisi kama main, lakini wasanii wengi watakuwepo siku hii ya leo. Karibuni sana. Kipekee kabisa mnaona hapa wanatamani kuongea chochote lakini si waruhusu. Nitakutana nao, sauti zao zitafunguka pale stejini siku hii ya leo. Wana kiu sana, hawaja perform kwa muda wa siku kadhaa hivi, lakini unyama kabisa upo leo ndani. Dime Tuesday, big show.
Ningependa kuuliza, mmesema kwamba The Dime Tuesday ndo ya kwanza kwa hapa Tanzania.
Yeah.
Nyie kama wasanii wa The Mafik mnajisikiaje au mmelipokeaje nyie kwa wasanii wa kwanza kutambulisha The Dime Tuesday?
Tuna feel good kwa sababu hii show ni sio ya kinyonge kwanza, mnatakiwa mfahamu hilo, ni show ya matumizi. Yaani ukishapata hela zako, show hii ni ya kutumia. Yaani wanakuja watu wenye vibunda vyao, sio umeelewa vizuri? Ehe. Kwa hiyo ukizungumzia Dime Tuesday ni show ambayo watu wanakuja kuspend. Umeona bana? Yani ukija na kisenti chako cha kinywaji kimoja utajikuta unajilambisha lambisha midomo, watu watanini. Kwa hiyo kipekee kabisa tuna feel good kuwa sehemu ya show hii na kuwa wa kwanza kwa wasanii wa Tanzania kuperform siku hii ya leo. Tumebarikiwa, naweza nikasema. Yeah.
Ya madai labda ningeongea labda na meneja wa Dime Tuesday, lakini kwa kuwa hayupo tutasaidia kujibu hili.
Okay.
Pengine wameona nyewe ndio expensive kwa maana ya kufungua show hii, kwa sababu hii ni show ambayo imeandaliwa ki expensive zaidi, kwa maana ya kwamba watu watakuwa wana spend, wanafanyaje. Kwa hiyo kuna waaminishaji wa Tanzania kwamba nyewe ndio expensive sasa kwa saizi wasanii, kwa maana yake unaona kwamba nyewe ndio mmeteuliwa kuja kuwakilisha show kubwa ambayo ilikuwa inafanyika South Africa, Nigeria, hatimaye mnaipiga nyie, kwa maana ya kwamba ni ya expensive zaidi. Labda pengine ndio tusimame kwenye upande huo kwamba nyewe ndio expensive au vipi?
Jibu ni tosha, yani unaongea huku unajibu. Umeona bana? Yani mpaka unatuona hapa ni jibu sahihi kabisa kwamba imetuhitaji sisi kuwa wa kwanza na kuwa wafunguzi wa Dime Tuesday. Lakini pia sisi tu wasanii tukiachana na hiyo show, hii show ni ya matumizi. Wanakuja kutumia watu wenye wanakuja watu kuenjoy, kuspend, lakini tukiondoa hao ambao waalikwa wetu, sisi wenyewe hatupo kinyonge. Umeona bana? Ehe, ni naweza nikasema ukiweka hiyo orodha ya wasanii matajiri, basi kama kuna hiyo category weka kwenye tano bora hapo, afu tupembuane tupate nani mshindi. So ni show ya matumizi, lakini sisi ni watumiaji wa kwanza naweza nikasema kwenye show hii.
Sawa, ni wape hongera The Mafik kuwa ni miongoni mwa wasanii wa mwanzoni kabisa kwenye show hii ya Dime Tuesday.
Ndio.
Huenda Watanzania wangetamani kuja kama mlivyosema kila siku hiyo. Kiingilio, kutakuwa na kiingilio kama kipo ni kipoje?
Bana, hii ni show ya kutumia. Tukiweka kiingilio kitambana yule ambaye yuko na kibunda chake kuja kutumia. Yani tumefanya ni mialiko Lakini kwa yule ambaye hana mwaliko lakini ana kibunda cha kumtosheleza kuja kutumia hapa Dime Tuesday, anakaribishwa. Yaani ni show ambayo inamkaribisha yoyote anayejisikia kufanya matanuzi yake. Umeona bana? Yaani kama una hela zako alafu huna sehemu ya kwenda, huna sehemu ya kwenda kuenjoy, huna sehemu ya kwenda kuspend, kutanua matanuzi, karibu hapa warehouse.
Kwenye swala la matumizi au kwenye hayo matanuzi, natarajia watakutana na nini na nini kwenye kutumia pesa zao?
Yeah. Yeah. Vitu ni vingi. Kama nilivyoeleza mwanzo, hili jambo halijawahi kufanyikaga hapa. Fanyikaga kwenye nchi za watu huko Uarabuni, umeona bana, eh? Wapi wapi. Kwa hiyo najulikana vitu vya Kiarabu havinaga mbwembwe nyingi, havinaga mbambamba. Yaani ni mavitu ambayo yatawafaa ambao wanaojua kutumia. Kwa hiyo chochote kinatumika hapa siku ya leo warehouse. Yeah, warembo, umeona bana, eh? Mavinywaji yote makubwa ambayo unayajua wewe, ambayo unajua kutumia, yanapatikana hapa leo warehouse.
Okay, na swali nilikuwa nataka kuuliza, kuna tetesi zinasema baada ya kuwa under management ya King Empire ndo madili kama haya yanasogea karibu. Kuna ukweli ambao upo ndani yake hapo?
Mixing ya wajibu. Nimechoka mimi.
Reality iko hivyo, management yetu iko vizuri hata pia kwenye upande wa masoko, so tuseme tuna neema kubwa kwenye management, so tuishie hapo, management yetu iko sawa.
Na mmepanga kuwa mnafanya show endelevu na The Dime Tuesday ama ni hii tu?
Tuna show nyingi, yani tukianza kuziorodhesha hapa tuna show mpaka mwakani mwezi wa 9.
Au umezungumzia hii Dime Tuesday ni ya leo tu au ina mwendelezo?
Au
Ndio umezungumzia hivyo?
Kwenu nyie hapo wanaona wameanza na nyie, inamaanisha kuna jambo ambao mambo mengi ambao wanawasupport maybe.
yeah, malizia.
Mambo ni mengi kakaangu. Waandishi, waondoe tu wasiwasi. Nyinyi ni watu ambao mnatusapoti, nyinyi ni watu ambao mnatuwakilisha vizuri, mnatuwasilishia kazi zetu kwa Watanzania, na naomba muwasilishie hili ambalo naweza nikasema ni exclusive hapa leo kwa sababu ndio kwanza mmefika.
Sasa matajiri.
Tunatarajia kufanya balaa kubwa sana. Tuliwaahidi Watanzania tutafanya mambo makubwa, lakini hii wiki kama itaisha bila kutokea hilo jambo kubwa, basi wiki inayoanza hiyo ijayo. Lakini tunafanya mambo makubwa very soon. Tunaanza na Mungu ni wimbo wetu ambao umetutambulisha The Mafik, imetambulisha hii The Mafik mpya. Tunaanza na Mungu, lakini kuna majambo makubwa ambayo mimi naweza nikasema hata kuyabeba sijui nayabebaje. Kwa hiyo katuwasilisheni kwa Watanzania kwamba The Mafik ndani ya wiki hii, ndani ya wiki, ya siku kadhaa hizi kuna mambo makubwa sana watakutana nayo duniani. Yeah. Swali la mwisho tafadhali.
Hujajibu pale kwamba na kwa hii Dime Tuesday itakuwa inafanyika kwa mwendelezo kwamba kila Jumanne ama ni leo tu ndio inaisha?
Yeah. Okay, sasa hilo hapo naweza nikasema cha kwanza watu wajionee kuhusu leo kwanza. Alafu kutokea hapo nafikiri ni jambo la kimanagement, ni jambo la kimkakati zaidi ambalo sisi tukisema tunalijibu itakuwa ni kiherehere. Tuliache. Viongozi wenyewe wana majibu sahihi juu ya mwendelezo huu wa Dime Tuesday kwamba itaendelea au itakuwa ni baada ya hapa wataendelea na nchi nyingine alafu tena ndo watarudi, sijajua hapo, lakini kwanza watu waje kuenjoy hii leo. Kutokea hapo mengine yatafuata.
Lolote kwa mashabiki zenu
Tunawapenda sana, waendelee kutusupport, wametupokea kwa ukubwa sana. Tunaanza na Mungu ni wimbo mkubwa na mapokezi yake tuliyatarajia kuwa makubwa, lakini wametusurprise zaidi, yani wameyapokea kwa ukubwa ule ambao hata tukutarajia. So hiyo walichotufanyia tunaahidi kuwafanyia na sisi makubwa kama wao walivyotendea sisi ukubwa wa kutupokea. Amen.
Onyesha.
Oh, oh, oh. Oh, oh, oh.
Kwa habari za entertainment, sports, Politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.